Wataalamu ndio wanakuja kukuelezea kwamba maana ya hiki ni hivi, maana ya hiki ni hivi. Tungelikuwa tunaomba wanaotoa matamko serikalini watoe matamko kwa kutoa maelezo. Mbona baadaye Watanzania wamejaribu kueleza na wameelewa kwamba mafuta hayako yote hapa, yanakuwa yanakuja yote yanahesabika kama yanakuja, lakini aliyetoa tamko mara ya kwanza anaichonganisha serikali, anatuchonganisha wabunge na wananchi, kwa sababu kila mwananchi alijua mafuta yapo, kumbe mafuta yale yanayoelezewa mengine yako kwenye meli, mengine ndio yamewekewa oda hayajaja. Yote ile ndio combination inayosema. Kwa hiyo tunaomba wanaotoa matamko serikalini, kama ni mtendaji huna experience ya kuongea, sisi wanasiasa tuna experience, waziri yupo ana experience, ni mwanasiasa. Waacheni wanasiasa waongee na wananchi, kwa sababu wana uzoefu wa kuongea na wananchi na wananchi wanaoelewa, kuliko mtendaji mmoja anatoa tamko, anatoa taharuki kwa chama, anatoa taharuki kwa bunge, anatoa taharuki kwa nchi, na hatumuoni akirudi tena kutoa maelezo yale kwamba nilikuwa namaanisha kitu fulani. Mwenyekiti, naomba kushukuru, asante sana, na naunga mkono hoja ya ofisi ya waziri mkuu. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Injinia Chileweso kwa mchango wako.